Kama siku 2, 3, 4 hivi kulikuwa kuna story kubwa sana ambayo ilikuwa inahusiana na Urusi kwamba wameanza sasa kuingia katika anga za nchi wanachama wa NATO, na walianza na Poland na baada ya hapo wakaenda pale Estonia, na mataifa wanachama wa NATO wakasema Urusi mbona ni kama wamekamia, mbona kama wanaingia katika anga zao, na wakawa wanaendelea kutoa matamko ya hapa na pale kwamba hiki ambacho kinafanywa na Urusi ni kinyume kabisa na sheria za kimataifa kuingia katika anga ya mtu mwingine pasipokuwa na ruhusa ya taifa husika. Sasa story yenyewe kubwa ilikuwa ni nini? Nimeona watu wengi sana wakiwa wanajaribu kuizungumza, lakini kimsingi ni kama walikuwa wanaizungumza juu juu sana. Sasa nimekuja niwaletee hapa, yani undani wa story yenyewe ukoje na mtazamo wangu ni upi, ninaona kinachofanywa na Urusi ni nini. Hiki ndicho ambacho nimekuja nacho hapa kwa ajili ya nyinyi ndugu zangu kuweza kuelewa. Of course ni ukweli ndege za kivita za Urusi zilikiuka anga la Estonia, zikawa zimepuuza kabisa ile ishara kutoka kwa marubani wa NATO, na hii ilithibitishwa pia na maafisa kutoka Estonia pamoja na NATO. Ndege hizi ziliripotiwa kukiuka anga la Estonia na wao walikuwa wamekiuka sasa ile ishara kutoka kwa marubani wa Italia waliokuwa wakijibu kupitia lile jukumu la ulinzi wa anga la NATO katika ukanda wa Baltic. Mmoja kati ya maafisa waandamizi wa kijeshi wa kule Estonia alizungumza kuhusiana na jambo hili. Sasa uvunjaji huu wa anga ambao ulidumu kwa dakika 12 tu unatajwa kuwa ni jaribio jipya hili la kupima uwezo wa muungano huo kujibu vitisho vya anga kutoka Urusi baada ya takribani ndege zisizo na rubani 20 za Urusi kuingia kwenye anga ya Poland Septemba 10. Yani Septemba 10 ndege za Urusi zisizokuwa na rubani, zile drone, ziliingia kwenye anga la Poland, na mliona namna reaction zao hizi nchi wanachama wa NATO, vikao vya hapa na pale, vitisho, matamko ya hapa na pale, lakini Urusi wakaona haitoshi, wakaingiza tena kwenye nchi wanachama wa NATO tena kupima kwamba hizi nchi za kimagharibi, hizi nchi za NATO mbona zimekuwa zikitoa tu maneno lakini hakuna reactions zote ambazo wanazifanya. Na wakati wana Urusi wanaingiza hizi ndege, sio kwamba wanaingiza kwa bahati mbaya. Can you imagine kama ingekuwa labda ni bahati mbaya, dakika 12 unajua ni dakika nyingi sana kama umeingia kinyume na utaratibu. Yani kama umeingia kwenye nyumba ya mtu kuiba, halafu kitu cha kuiba umeshakiona, then unakaa kwa muda wa dakika 12. Unajua kuna mambo mawili hapo, inawezekana si tu ulienda kwa ajili ya kuiba, lakini kuna mishe nyingine ambazo ulikuwa umeenda kuzifanya. Sasa Wizara ya Ulinzi ya Urusi baadaye walikanusha madai kwamba ndege zake hazikuingia Estonia baada ya serikali ya Tallinn, Estonia kuripoti kuwa ndege tatu za kivita ziliingia katika anga lake bila ruhusa. Maafisa wa Estonia walipinga vikali kauli ya Urusi wakisema kwamba huo ni ukiukwaji ambao umethibitishwa na rada za pale Estonia, lakini pia ni ukiukwaji ambao pia ulithibitishwa kwa macho, na wanasema huenda ilikuwa ni mbinu ya kuvuruga na kuondoa rasilimali za magharibi kutoka pale nchini Ukraine. Kwa mujibu wa jeshi la Estonia, ndege hizo za kivita aina ya MiG-31 ziliingia kwenye anga la Estonia kati ya saa 3:58 asubuhi na saa 4:10 asubuhi kwa saa za huko, katika eneo la kisiwa kidogo cha Vaindloo ambacho kipo katika ghuba ya Ufini kwenye ile bahari ya Baltic. Na baadaye taarifa ya wizara ikasema kwamba huu ulikuwa ni ukiukwaji wa nne wa anga la Estonia ambao umefanywa na Urusi ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Baadaye haikuthibitishwa kama walivunja mpaka huo, ambapo kama labda Urusi walifanya makusudi au la, lakini Kanali Anti Kiviselg, kamanda wa kikosi cha kijasusi cha kijeshi cha Estonia, alipozungumza na waandishi wa habari alisema marubani wa Urusi walipaswa kufahamu kuwa wako ndani ya anga la Estonia. Akabainisha kuwa marubani hao hawakuonesha tishio la kijeshi moja kwa moja, lakini licha ya kutambua mawasiliano kutoka kwa marubani wa Italy waliokuwa wakiruka na ndege za kivita aina ya F-35, waliendelea kupuuza ishara zilizotolewa na hivyo kubaki muda mrefu ndani ya anga la Estonia. Akaongeza kwa kuuliza swali, kwa nini hawakufanya hivyo? Hilo ni swali la kuwauliza marubani wa Urusi. Yaani marubani wa Urusi wakati wameingiza hizo ndege pale Estonia, ni kwamba wale marubani wa ndege za kivita za F-35 ambao walikuwa katika eneo hilo waliwapa ishara kwamba bwana, mmeingia katika eneo ambalo sio la kwetu, lakini bado Warusi wale warusha ndege wa Urusi waliendelea kubaki katika eneo hilo kwa muda wa dakika 12.
Ndege hizi ambazo zilitokea katika uwanja wa ndege uliopo karibu na mji wa Petrozavodsk kaskazini magharibi mwa Urusi zilielekea eneo la Kaliningrad, eneo la Urusi ambalo lipo katika bahari ya Baltic, ambayo hiyo bahari ipo kati ya Lithuania pamoja na kule Poland. Na ndege hizi baadaye zilikuja kuandamwa na ndege mbili za kivita za Finland kabla ndege mbili za Italia kuruka kutoka katika kituo cha anga cha Amar nchini Estonia na kuzifuatilia hadi anga za kimataifa, alizungumza Kiviselg. Baadaye rais wa Marekani Donald Trump alisema kwamba ataelezwa kuhusu tukio hilo na wasaidizi wake. Wakati alipokuwa akiongea na waandishi wa habari, akasema hapendi kinachotokea, anaweza kusema hii inaweza kuwa ni tatizo kubwa, lakini nitawaambia baadaye. Donald Trump alizungumza hivyo kwamba hataki kuzungumzia kuhusiana na jambo hilo kwa sababu anahofia anaweza akazungumza lugha ambayo inaweza ikawakasirisha wale ambao wanarusha hizo ndege katika anga hizo. Lakini baadaye tukaona Margus Tsahkna ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa Estonia alisema kwamba tukio hilo ni ukiukwaji mkubwa wa anga ya NATO. Akasema mara ya mwisho anga ya Estonia ilivunjwa kwa muda mrefu kiasi hicho ilikuwa ni mwaka 2003 kabla Estonia haijajiunga na NATO. Baadaye serikali ya Estonia ilisema itawasilisha ombi la mashauriano chini ya kifungu cha 4 cha mkataba wa NATO kinachoruhusu nchi wanachama kushauriana na washirika wake iwapo uhuru wa eneo lao, usalama na uhuru wake wa kisiasa utahatarishwa. Yani ambacho kilifanyika Poland baada ya Urusi kuingiza hizo drone zaidi ya 20 katika anga yao ni kwamba walikaa vile vikao kama vya kichawi fulani hivi ambavyo vipo kwa mujibu wa kile kifungu cha 4 cha ule mkataba wa NATO. Mfahamu mkataba wa NATO una vifungu 14. Kifungu cha 4 na kifungu cha 5 ndio vinavyotoa direction ya mwanachama akishambuliwa, itakuwa ni tangazo la kushambuliwa kwa nchi zote za NATO. Lakini kifungu cha 4 mnakaa kujadili, yani kama kikao cha wachawi kwamba sasa tunataka tumroge mtu fulani. Kuna wale ambao watasema hapana, yule mtu uchawi wake ni mkubwa zaidi. Kuna wale ambao watasema yes, tufanye hivyo, ameshatuzoea na mambo mengine. Kwa hiyo hata Estonia na wenyewe wakasema wanataka kufanya hivyo, na hii ni baada ya anga yake kuvunjwa au kuvukwa na drone au na ndege za kivita za Urusi. Na mnakumbuka juzi wakati Poland, hizi nchi za NATO baada ya kuwa wamekutana kupitia hicho kifungu cha 4, walianzisha kitu moja ambao walizindua operation inafahamika kama Eastern Sentry kwa ajili ya kuimarisha ulinzi katika mpaka wake na mashariki. Katika ukurasa wa X, waziri wa ulinzi wa Lithuania anaitwa Dovile Sakaliene akasema kwamba NATO inaweza kuiga mfano wa Uturuki mwaka 2015 ilipodungua ndege ya kivita ya Urusi iliyovunja anga yake kwa sekunde 17 pekee. Lakini waziri wa Estonia Hanno Pevkur ambaye ni waziri wa ulinzi akasema hali ni tofauti kabisa na wakati huo, maana Warusi wakati huo waliwaua Waturuki wengi sana waliposhambuliwa kwa ndege za kivita wakidai walilenga makundi ya waasi karibu na mpaka wa Syria pamoja na Uturuki. Kwa hiyo Estonia si tu wanakumbuka historia ya sekunde 17 za ndege za Urusi ambazo zilikuwa kwenye anga ya Uturuki na Warusi wakaua watu wengi zaidi, ila tu pia wanahofia kwamba wakati huo Urusi pengine teknolojia zao hazikuwa kubwa zaidi kama zilivyokuwa sasa hivi miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo wanahofia sasa hivi teknolojia za Urusi ni kubwa sana, kwa hiyo hawawezi wakaingia katika huo mgogoro. Na katika tukio la Ijumaa, huyo Pevkur alithibitisha akasema Estonia na washirika wake walifuatilia kwa makini njia ya ndege hizo, mawasiliano na marubani na aina ya silaha walizokuwa wamebeba, na walijiridhisha kuwa hakukuwa na haja ya kuziangusha. Baadaye tukamuona yule rais wa Jamhuri ya Watu wa Czech anaitwa Petr Pavel akasema kwamba NATO lazima ijibu kwa uthabiti ukiukwaji wa Urusi, ikiwa ni pamoja na kuzishambulia ndege za Urusi endapo itahitajika, akisema, naomba nimnukuu kidogo, Urusi itagundua haraka kuwa imekosea na imevuka mipaka inayokubalika. Kwa bahati mbaya, hii ni hali inayokaribia mzozo, lakini kushindwa kusimama dhidi ya uovu sio chaguo. Maafisa wa Estonia wakasema kwamba hakukuwa na haja ya kuamsha kifungu cha 5 cha mkataba wa NATO kinachohusu ulinzi wa pamoja licha ya ukiukwaji wa mara kwa mara wa ndege na droni za Urusi, na pia madai kutoka kwa maafisa wa magharibi kwamba Moscow inafanya vita mchanganyiko dhidi ya magharibi kwa kutumia hujuma, mashambulizi ya mtandaoni pamoja na kampeni za ushawishi. Katika taarifa ambayo ilitolewa Jumamosi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema ndege zake zilikuwa zikisafiri katika maji ya kimataifa ya bahari ya Baltic zaidi ya kilomita 3 kutoka kisiwa cha Vaindloo, na wakasema ndege hizo tatu za MiG-31 Zilimaliza safari iliyopangwa kutoka Karelia hadi uwanja wa ndege katika mkoa wa Kaliningrad na hazikuvunja mipaka ya mataifa mengine. Lakini baadaye Pevkur alikanusha vikali akisisitiza kwamba Estonia na NATO wana ushahidi wa rada na uthibitisho wa macho unaoonyesha ndege hizo ziliingia katika anga hiyo ya Estonia. Sasa hii ndio ilikuwa issue yenyewe, yani ilikuwa ni issue yenyewe ambayo so far imeleta mijadala mingi sana, na ilitokea hiyo Ijumaa ya Septemba 19 ambapo hizo ndege tatu za kivita za Urusi aina ya MiG ziliripotiwa kuingia kwenye hiyo anga la eneo la Estonia kama nilivyokuambia kwenye ile ghuba ya Ufini, Baltic Sea, katika kisiwa cha Vindro, na dakika 12 walidumu huko. Baadaye tukaona hao wanajibu NATO pamoja na mambo mengine and stuff. Lakini our question now is, kwa nini Urusi wamekuwa sasa hivi na kawaida ya kuchokoza mataifa ya NATO? Yaani hili ndio swali la msingi sana ambalo watu pia wafai kujiuliza. Kwanza ifahamike, hili sio jambo la kawaida. Yaani lina maana kubwa sana katika masuala mazima ya diplomasia za kijeshi. Kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia mambo ya geopolitics miaka yote ambayo nimeripoti, nimekuwa nikiwaambia kuna njia mbili za kuweza kumtambua adui yako. Kwanza ni kumtambua kwa kumshambulia au ni kumtambua kwa kujaribu kufanya mashambulizi uone anafanya nini. Ndicho ambacho mnakumbuka kilifanyika kule Mashariki ya Kati. Israel walijaribu, yani walimjaribu Iran kupitia mataifa mengine. Walipomjaribu Iran kupitia mataifa mengine, walivyojibiwa hawajawahi kurudisha tena pua hata siku moja, maana walipata shambulizi ambalo nafikiri walikuwa hawajawahi kulifikiria. Sasa jaribio ambalo lilifanywa na Urusi, mimi sasa kwa mtazamo wangu naona ni jaribio la aina gani? Kwanza nadhani lilikuwa ni jaribio la kijasusi na ni jaribio la kiupelelezi, kwa sababu kuingia kwa dakika 12 kunatoa nafasi moja ya kuchunguza rada, mifumo ya mawasiliano, lakini pia mwitikio wa nchi wanachama wa NATO. Lakini jambo jingine, Urusi kupitia hizo dakika 12 wanaweza kujua ni ndege gani kwa muda gani na kwa kiasi gani NATO inaweza ikajibu. Yani hii kwenye mambo ya kijeshi, wale wazee wangu ambao mmepita jeshi, nafikiri kuna kitu mmefundishwa kinaitwa stress test. Yani hili ni jaribio ambalo unafanya majaribio kwenye ulinzi wa anga wa taifa jingine, uone how will they reply. Lakini jambo jingine ambalo ninaliona, tunafahamu Estonia ni mwanachama mdogo sana wa NATO, lakini wapo katika mstari wa mbele. Kwa hiyo Urusi inapotuma hizi ndege zake, wanatuma ujumbe wa kisiasa kwamba tupo karibu, tunaweza kuingia na kamwe hatuogopi. Hizi ni view zangu kwamba hiki ndicho ambacho ninakiona Warusi wanakifanya, lakini inawezekana pia hii ni njia ambayo inaonyesha udhaifu wa NATO kwamba Poland waliingia, hamkuchukua hatua. Sasa wameingia Estonia, hamjachukua hatua. Baadaye watakuja wafanye jambo ambalo litakuja kuwavuruga kabisa. Lakini pia naona kwamba kuna uwezekano Urusi, wakati NATO wakilazimika kupeleka ndege na kutumia muda rada kufuatilia, lengo linaweza kuwa ni kuondoa umakini kutoka pale Ukraine. Estonia imesema wazi kwamba Urusi imelenga kuvuta rasilimali za magharibi upande wa Baltic ili kupunguza msaada ambao unaenda Kiev. Kwa maana gani? Kiev imekuwa ikipokea msaada kutoka nchi za magharibi na nchi nyingine ni mwanachama wa NATO. Kwa hiyo unaweza ukalitikisa taifa la NATO ili concentration ya yale mataifa ambao wanaisupport Ukraine ielekee kwenye nchi mwanachama wao ambayo wanatakiwa kumsaidia kwa viwango vya hali ya juu sana, tofauti na ambavyo wangeweza kuisaidia hiyo Ukraine. Kwa hiyo inawezekana pia kwamba hii ni trick pia nyingine ya zile support ambazo zinapelekwa kule nchini Ukraine, sasa wazihamishe zielekee kwenye nchi wanachama wa NATO. Lakini pia Urusi inawezekana kwa mtazamo wangu kwamba wanawaonesha raia wake kwamba jeshi lao bado lina nguvu, linaweza kuichokoza NATO bila kuogopa hata kidogo. Lakini kwa NATO sasa hili ni jaribio si tu la kulipuuza, lakini wanatakiwa kuliangalia hili jaribio kama jaribio ambalo haliji kwa bahati mbaya. Ni jaribio ambalo limekuja katika nyakati ambazo Urusi na nchi wanachama wa NATO wapo katika mgogoro mkubwa sana. Na tumeona juzi, mnakumbuka nimewaambia kuhusiana na ile mipango ambayo inafanywa na nchi za NATO. Wameshatengeneza rail ambazo zitakuwa ni rail za moja kwa moja zinatoka kwenye mataifa Ya NATO na zinaenda moja kwa moja mpaka Ukraine, tofauti na ilivyokuwa zamani. Kwa mfano ile reli ya kilomita 75 mnakumbuka nimewaambia na nikasema ile inafanyika si kwa bahati mbaya, ila wanafanya ni preparation, ni maandalizi ya kitu fulani. Na kama NATO, yani kwa ninavyofikiri kwamba kama NATO wangeanzisha au kufyatua risasi, yani lilikuwa ni swala la Urusi sasa kupata majibu ya moja kwa moja kwamba kama wanaweza wakarusha risasi au wakarusha makombora kwa tukio dogo kama hili, basi sasa hili ndilo ambalo lingepelekea kuwa vita kamili. Ndio maana baadhi ya viongozi wa NATO wanakumbusha tahadhari, lakini wengine mfano Czech wanataka hatua kali ili kuizuia hiyo Urusi. Kwa hiyo hili ni moja kati ya jambo ambalo linatazamwa sana, na of course hiki ndicho ambacho mimi binafsi nakifikiria kwamba inawezekana hiyo ni alert kwamba watu hawatakiwi kukaa yani hivyo kuwa wazi sana. Watu muda wote wakae mkao wa kula, mguu pande mguu sawa, wasifunge mlango na wasifungue mlango. Sasa watachagua wao wanafanya nini kati ya hayo mawili. Kuna kufunga mlango alafu moto ukatokea ndani ukashindwa kutoka, na kuna kufungua mlango alafu moto ukaingia ndani na vyenyewe ukashindwa kutoka. Yani ni vurugu tu. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinaendelea katika huo ukanda wa NATO.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.